Ukweli au uongo.
Natumai kwema hapo ulipo. Makala hewani ni ukweli au uongo katika idhaa hii ya RFI Kiswahili, tukikujia moja kwa moja kutoka Nairobi nchini Kenya. Kwa pamoja tunachunguza habari zinazopotosha mitandaoni na kuzihakiki. Uko nami Jupiter Mayaka.
Lakini Jupiter, naona washirika wetu la Benevolencia wanapunga mkono upande wa pili.
Hakika.
Naamini Hilary Ngati, na tutaanza kwa kuangalia picha za kupotosha kuwa ni za wahamiaji wa Marekani wanawasili kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Pia tutaangazia madai ya picha zinazoonyesha mtoto chini ya vifusi huko Gaza, lakini sio ukweli.
Lakini hapo ulipo unaweza kuwasiliana nasi kwa kutuandikia ujumbe wako kwenda namba yetu ya WhatsApp ukianza alama kujumuisha 254707888555 au kule kwenye Facebook RFI Kiswahili. Habari ya jioni Jupiter Mayaka, umeshinda vipi?
Nimeshinda vizuri, nashukuru.
Maisha yanaendeleaje
Hali ya hewa tu ndio inabadilika
hapa Nairobi? Wanasema one time two time, huko upande upi?
Sipo kokote.
Najua hawezi kusema, lakini najua mahali upo. Na msikilizaji, ni mwezi huu wa Aprili ambapo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliwapokea wahamiaji kutoka Marekani kufuatia makubaliano ya nchi mbili yaliyohitimishwa mwezi huu
Sasa katika muktadha huu, machapisho kadhaa yamesambaa kwenye mitandao ya kijamii yakidai kuonyesha picha za ujio huu nchini DRC. Sasa baada ya kuchunguza picha hizi zinatumika nje ya muktadha. Moja ni kutoka Mexico mwaka 2021, nyingine ni ya Colombia mwaka 2025.
na 25. Lakini tuangalie lilivyosema chapisho la Aprili tarehe 7 mwaka huu 2026 katika ukurasa wa Facebook wa Butembo News, na nanukuu: jiji la Kinshasa litaanza kuwapokea wahamiaji haramu. Wakongo sasa watajifungua watoto wenye rangi tofauti siku zijazo.
Hapo msikilizaji, kwa pamoja tuanze kwa uhakiki. Tumetumia mbinu ya reverse image search. Matokeo yametupeleka katika nakala iliyochapishwa mtandaoni kwenye Tribune de Geneve Agosti 31 mwaka 2021, iliyoripoti kuhusu kundi la wahamiaji kutoka Marekani Kusini. Hao walikuwa wamezuiliwa na walinzi wa kitaifa wa Mexico.
Lakini hatukuachia hapo, tulifanya vivyo vivyo kwenye picha hii ya pili. Matokeo yalitupeleka kwenye nakala ya shirika la habari la Reuters ya Januari tarehe 28 mwaka uliopita 2025, na maelezo yanasoma: ndege ya jeshi la wanahewa la Colombia ilitua Bogota ikiwa na raia 110 waliofukuzwa nchini Marekani.
Hapa nikiangalia mtandaoni pia matokeo, kuna nakala kutoka Radio Canada iliyoandikwa kuhusu tukio hilo la kufukuzwa mnamo Januari 28 mwaka jana.
Lakini tukujuze kwamba ndio ni kweli Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilianza kutekeleza mfumo huu wa kuwapokea wahamiaji baada ya kusaini mkataba huo na Marekani. Lakini kinyume na machapisho, picha hizi sio thibitisho za kuwasili kwa wahamiaji nchini DRC.
Sasa hapa Aprili 17 mwaka huu, Wizara ya Mawasiliano na Vyombo vya Habari ya DRC ilisema hivi na nukuu kwenye mtandao wa X: serikali ina utaarifu umma kuhusu kuwasili Kinshasa kwa wahamiaji wa kwanza chini ya mpango wa mapokezi wa muda wa raia kutoka nchi zinazoendelea.
Lakini Jupiter, tumweleze tu msikilizaji kwamba tumefanya uchunguzi zaidi na tumepata hakuna chombo ambacho ni cha kuaminika cha kimataifa ama cha ndani ambacho kimechapisha picha hizi zinazosambazwa nje ya muktadha,
Naam. Moja ya picha ni kutoka Mexico mwaka 2021 na nyingine ni kutoka Colombia mwaka 2025. Matumizi ngati ya picha za zamani kuonyesha matukio ya sasa ni mbinu ambayo inatumika sana kusambaza taarifa potofu.
na imetumika kwa muda mrefu. Kwa hivyo lazima tu anayetazama picha hizi kwenye mitandao ya kijamii uwe makini zaidi, sababu wanaopotosha watu mitandaoni wametafuta mbinu nyingi zaidi za kukupotosha zaidi.
Naam.
Ukweli au uongo.
Ndicho kipindi unachosikiliza hewani, tukisaidiana kuhakiki habari haswa katika mitandao ya kijamii ili tusije tukapotoshwa. Uko nami Jupiter Mayaka.
Fundi wa mitambo nani Jupiter?
Collins Kadhambi mwenyewe.
Mwana Manchester United.
Naam.
Mimi ni Hilary Ngati. Twende kule Gaza ambapo katika vita vinavyoendelea kuna picha zilizosambazwa sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha mtoto aliyenaswa chini ya vifusi na zimepata maoni ya mamilioni.
Picha hizi mbili zilichapishwa kwenye X hapa Aprili 16. Maandishi kwenye picha yanasema hivyo, msikilizaji: Gaza, Palestina, ikionyesha tukio hilo lililofanyika huko Gaza.
Kwa kutumia mbinu ya reverse image search tunapata video iliyotumwa na akaunti ya X kwa jina la The Palestinian Oktoba tarehe 26 mwaka 2024.
Na utafutaji zaidi wa picha hizi, matokeo yanatupeleka katika video iliyotumwa kwenye TikTok mnamo Oktoba 25 mwaka 2024.
Katika hii kazi yetu ya kutafuta habari za kupotosha kwenye mtandao wa kijamii, tuliendelea zaidi na tulipata pia video kadhaa zinazofanana. Moja ni ya Oktoba tarehe 27. Huyo huyo mtoto anaonekana amesimama nyuma ya ukuta wenye shimo mbili, moja katika ngazi ya chini, nyingine juu kidogo, ambayo anatumia kuchungulia.
Aliyeunda hii video anasema katika nukuu, "Asante Mungu, msichana mdogo yuko sawa, anacheza tu, hayuko Gaza lakini yuko Syria. Tafadhali acha kushiriki picha hizi kudai amenaswa chini ya vifusi."
Sasa viashiria hivi vinaonyesha tukio hilo sio la Gaza bali nchini Syria, na video inaonyesha mtoto anayecheza wala sio aliyekwama chini ya kifusi. Uongo huu pia ulisambazwa Oktoba mwaka 2024.
Pia ni picha iliyotumika mwaka jana. Safari hii ilikuwa inadai kuonyesha mtoto mdogo aliyenaswa chini ya vifusi vya jengo lililoporomoka huko Mandalay, Myanmar na Thailand Machi 28 mwaka jana.
Iwapo unataka kujua habari kama ni ukweli au uongo, wasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp alama ya kujumlisha 254 707 888 555.
Kwa kuwa leo ni Ijumaa, muda unasonga sana na ni jioni, watu wanataka kutoka ofisini waende kufanya mambo ya kwao. Jupiter, naona kabisa hata mzee wetu Mado kwenye simu anatuharakisha harakisha, anataka kuondoka.
Wikendi nzuri.
Mzee Mado, habari ya jioni, unachora nini?
Niko mzima kabisa hapa jijini Nairobi. Ni vizuri mmetumia hiyo reverse image search kuthibitisha kwamba hizo picha ni kutoka kwingine na wakati mwingine na wala sizo za sasa. Hata hivyo, kwenye mchoro wangu jioni hii ninaonyesha hali ya wasiwasi habari kama hizi za uongo husababisha. Katuni leo hii iko katikati ya jiji la Kinshasa. Asante sana kwa fursa hii na jioni njema.
Asante Mado, tukuachilie ufanye shughuli zako za jioni hii, lakini tumjuze msikilizaji anaweza kutazama kibonzo chako kwa kutembelea mitandao yetu ya kijamii.
Iwapo unataka kujua habari kama ni ukweli au uongo, wasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp alama ya kujumlisha 254 707 888 555.
Washirika wetu La Benevolencija wanapakua tumbuizo.
Samir nampenda, eba mukaribie kwanza.
Mupenda. Unaona sasa vile nilikuwa mimi nakwambia. Unaka siseme bongo.
Ndiyo bwana. Uko na sheria bwana. Juangi kwa vile kama mchomangi kuwa umu.
Voilà.
Ema, me bitu gani mko nasema? Eh? Muchoma lila langula pombe ndio maana haiko hapa.
Aha. Ndio vile unaaminia. Alafu ningikujulisha kama alienda pokea bandugu yake benye balifukuzwa mwa ile nchi ingine, bebako wanapenda baishi huku kwetu.
Ema nini aetu?
Habari iko fasi yote kumitandao.
Ya kusema nini?
Ya kuonesha bale ba migrants bako banakuya huku kwetu. Na basha yala deja ku mipaka ya kijiji yetu. We una habari? Na mimi nakwambia kuko kila kategoria ya watu, hata na watoto wadogo. Kutoka kule kwa mchoma, na bako banakuya huku kwetu.
Mungu we. Sasa na kama wale watu wote wanakuya huku kwetu, njoo kusema tunaingili?
Haba.
Hehe.
Mungu we.
Oui.
Asa shiba zala ba huku, hatapata tena kitu.
Papa. Na ile njoo hatuwezi ruhusu hata kidogo. Kwanza mpenda, undi utafute bandugu yetu bote banze jitayarisha.
Hapana kabisa. Oui.
Muchunge
Juu
Ndiyo kabisa.
kwanza, bikwa
tunapasha jidefendre kwa hii shambulizi.
Muchunge kwanza mkwe pose.
Lakini Jolie, nini njoo ikuendekee?
Mabikwa
Shi tuko tunaongea vya bavamizi, wewe uko na vikamata tu na reja reja.
Bandugu yangu.
Bo, antuka munisamee sana kabisa.
Eh?
Bekusema kweli bandugu yangu, mimi siamini hata hizi habari zenye mko mnasema.
Donc weye isa yote nye angalia mzuri picha iko kwa Facebook. Uniambie kama balichapa hii dessin juu batudanganye.
Kwata ni nyie njo benye mulichapa hii picha, pengine mungeelewa kama hii habari zenye ziko zinazunguka iko habari za kweli.
Ae.
Chunga kwanza.
Aho.
Unataka sema nini kama iko kweli? Eh?
Lakini mwangalie mzuri. Aba batu benye biko kui picha, habiko hata bana memba ya jamaa kwa Muchoma.
Ae.
Hii picha ni ya zamani sana. Nile wakati kulikuwaka usalama mdogo huku kwetu. Na njo bakaji wa huku bakakimbia bakaenda kule kwa Muchoma. Njoo hii picha, njoo hii picha.
Njoo vile. Ah, ndio. Mimi nakumbuka sasa.
Sikia sasa.
Jolie na raison. Na mwa ile kundi mlikuwa kata jamaa ya shangazi yangu.
Ndiyo.
Eh?
Ningipasha kwanza chunguza hii picha mzuri.
Na mbele ya kuiaminia.
Heko Mchoma na Jolie kwa elimu hiyo kupitia tumbuizo hilo. Na ili basi tusaidiane kuhakiki, wasiliana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii RFI Kiswahili, na unaweza kutufuata pia.
Asante Mwita kwa kuwasiliana nasi kwenye namba yetu ya mawasiliano ya ukianza namba kujumuisha 254 707 888 555 ili kuhakiki habari.
Ukiniita Jupiter Mayaka nitaitika.
Nami ni Hilary Ngati, tukutane wiki ijayo majaliwa.